Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kwa kushirikiana na wananchi kulinda hifadhi za barabara ili kurahisisha ujenzi wa miundombinu na kuzifanya zidumu. Akikagua ujenzi wa barabara ya Mkuranga-Kisiju kilomita 45 na barabara ya Kilwa mkoani Pwani, Kasekenya amehimiza ushirikishwaji wa wananchi ili kuepuka uvamizi wa hifadhi hizo, hali inayosababisha uchimbaji wa mchanga na mawe na hivyo kuathiri barabara na madaraja wakati wa mvua.
Kwa wenzetu wanaosimamia barabara, hasa wenzetu wa TANROADS, watambue kwamba hii ni fedha ya Watanzania walipa kodi, na ni fedha ambayo mara nyingi Mheshimiwa Rais kama tumekuwa tukimsikiliza, kama kuna kitu ambacho kinamkera ni pale ambapo miundombinu inajengwa alafu ndani ya muda mfupi inaharibika, ama tumeona tatizo lilivyokuwa kubwa alafu tunajenga alafu linakuja kujitokeza tena pengine mwakani. Hii haikubaliki. Sasa na hili sio kwa watu wa pwani tu, ni kwa wataalamu wote, hasa wanaosimamia barabara, wawe wa TARURA, wawe wa TANROADS, kwamba hatutegemei kwamba tutakapokuwa tumejenga miundombinu hii tatizo kama hilo tena kesho lije lijitokee. Kwa hiyo mjiridhishe sana na huo usanifu, ili tukishafanya kazi hilo lisirudie. Kwa hiyo usimamiaji uwe ni wa makini, na tunategemea kwamba katika kipindi ambacho mtapata fedha, na najua sasa hivi mko kwenye hatua za manunuzi, mjitahidi kwamba shughuli hizo zinafanyika ndani ya kipindi kifupi, lakini ili kipindi kingine cha mvua kinapokuja kazi hiyo iwe imekwisha. Na sasa hilo ni eneo hilo la Kimanzichana likiwemo na maeneo mengine ukiunganisha mpaka pale kwenye daraja kubwa la Mkapa. Lakini kwenye hii barabara ambayo inaendelea kujengwa, hakikisheni kwamba viwango vya barabara vinazingatiwa sana, kwa sababu kwa jinsi barabara hii ilivyo itaendelea kupokea magari mengi makubwa yakiwa yanabeba bidhaa nyingi za viwandani. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna bandari mbele ambayo itaendelea kukua na kukua. Kwa hiyo iwe ni barabara ambayo ina viwango, hakikisheni kwamba kama ni alama zinawekwa, lakini pia muwajulishe wananchi kwamba hizi barabara zinavyojengwa na hasa hii ya kutoka Mkuranga kwenda Kisiju, alama zianze kuwekwa, kwa sababu ukishaweka barabara ya lami tunategemea kuwa na mabadiliko ya kila kitu, na kwa hiyo msipoweka alama watu wanaweza kawa kila wakati wanagongwa. Kwa hiyo alama ziwepo, na mtoe elimu kwa wale wanaotumia hizi barabara kwamba hizi alama zina umuhimu sana kwao kwa ajili wa usalama wa waendesha.
Amesema mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda, hivyo ujenzi wa ukarabati wa barabara hizo za Kilwa na Mkuranga-Kisiju uzingatie ubora wa viwango vya juu ili kuwezesha magari makubwa kusafirisha malighafi na bidhaa za viwandani kwa urahisi wakati wote. Naye kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani, Mhandisi Zili Kihoko amesema watahakikisha hifadhi ya barabara, maeneo ya maegesho na madaraja yanalindwa ili yadumu na kuleta tija kwa wananchi.
Tumejipanga kama mkoa kuhakikisha timu za usimamizi zinakuwa katika premises ile ile. Kulingana na maelekezo ni kwamba timu ya usimamizi inapaswa iwepo katika eneo la mradi, hasa wasimamizi wa madaraja na wakaguzi wote wakae katika maeneo ya mradi ili kuwa na uwezo wa kufuatilia kwa karibu. Kwa hiyo katika miradi hii ya World Bank usimamizi wetu utakuwa katika eneo hilo sahihi. Kwa hiyo kila eneo itakuwa na timu ya kusimamia. TEKU timu itakuwepo kwa ajili ya usimamizi. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa na wasimamizi ambao katika eneo sahihi na eneo ambalo halizidi kilomita 50 kulingana na maelekezo hayo, tuna uwezo wa kukagua kazi kwa wakati na kutoa approve, hivyo hata ile time frame ya miradi itaisha kwa wakati, kwa sababu miradi hii yapaswa kukamilika kwa wakati kabla ya kipindi cha mvua kingine kufika. Kwa kama wasimamizi wako eneo la mradi na wakandarasi tumewapata makini, tunaamini kwamba barabara hii zitajengwa.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.